Eneo ambalo mwili wa marehemu utapita, na hili hapa sasa ni nyumba ile ambayo ulikuwa unatazama kwa nje, sasa ndio sasa tupo ndani, na hapa tutapita chini kwa chini kama unavyoelewa, tutashuka ngazi hizo na mwili utapita maeneo haya kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa, kama tunavyozidi sasa kukuonyesha huku chini jinsi kulivyo. Na mtazamaji wa Global TV, ni kukumbusha kwamba hii ni sehemu tu ambayo imeandaliwa kwa ajili yake na wake zake watatu, ila maagizo yake ni kwamba watoto watakuja kufanya ya kwao jinsi kutokana na watakavyokuwa wameona. Sasa ni wakati wanaendelea kujipanga nje kwa ajili ya kushusha mwili wa Dr. Anthony Lumuliko Mwinami, ni kukumbusha kwamba mwili huo unabebwa na wakwe zake tu ndio watakaoruhusiwa na ndugu wachache wataruhusiwa kuingia eneo hili la kaburi. Na nikukumbushe kwamba kaburi hili kama unavyoliona limeungwa umeme kila kona, kwa hiyo usalama upo wa kutosha. Halijaisha bado. Hii hapa inatakiwa iwekwe milango ambayo hapo mbele litafanyiwa kazi, lakini ikiwa ni moja katika vitu ambavyo vimewekwa katika mkoa huu wa Njombe kama kumbukumbu, na ikiwa ni imeongeza idadi sasa katika kumbukumbu zilizopo mkoa wa Njombe, inatimiza sasa kumbukumbu 11. Mtazamaji wa Global TV, watu wanaendelea nje kujipanga kwa ajili ya kuweza kumleta aliyekuwa Dr. Anthony Lumuliko Mwinami ambaye amelala pale kwenye jeneza lenye thamani kubwa kabisa milioni 3. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona sasa ndo tunaanza kushuka katika ngazi hizi, tunaelekea sehemu ambapo sasa ni maalum kwa ajili ya kuona, kujionea jinsi gani huyu dokta alivyo pata hili wazo la kujenga kaburi lake. Kama unavyoona hivi sasa ndo njia yenyewe hii, lakini hapa naona kabisa kwamba sehemu iko wazi kabisa, imeandaliwa vizuri kabisa, na chini hapa ipo red carpet kwa ajili ya yeye kupita. Mtazamaji wa Global TV, tupo live na huku ndani ni kuzuri kabisa. Bila shaka hakuna aliyewahi kuwaza kujenga kaburi la aina hii. Hili ni kaburi kama unavyoona jinsi alivyo design hapa. Ni vitu ambavyo tunaye fundi hapa ambaye ni anaweza kutueleza vizuri. Habari yako fundi?
Salama kabisa.
Bwana, hapa tulipo, hii ndo sehemu maalum kwa ajili ya kumhifadhi mwenzetu.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo kwa ufupi, ili kaburi likoje?
Kaburi ndo hili hapa, tunamweka hapo juu.
Hapa juu sasa, je, kuna ndo hapa mwili utakuwa umefika au kuna sehemu ambao utawekwa labda maua?
Hapo mwili umeshafika na mataji, kila kitu ataingia hapo hapo juu.
Ni utaratibu gani utafanyika kwa ajili ya mwili huo kuwa salama?
Okay, sema sasa hiyo mimi ni fundi, familia inajua wawe sisi ni fundi.
Hii sehemu ni ya wazi kabisa. Vipi, hakuna utaratibu wa kuweza kufunika mwili wake hapo baadaye?
Hapa ujenzi bado unaendelea. Ujenzi bado unaendelea.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni fundi, lakini pia ninaye moja katika ndugu anaweza kutuelezea zaidi juu ya hili kaburi. Habari yako?
Salama tu.
Hili kaburi naona kama vile liko wazi, ni namna gani ambao mwili wake utaweza kuhifadhiwa kwa usalama zaidi? Jitambulishe.
Ujenzi bado unaendelea. Ndio maana mpaka sasa hivi mafundi bado wanaendelea na hii shughuli. Kwa hiyo itadhibitiwa na itakuwa ni vizuri kwa sababu tunatimiza matakwa kama alivyosema yeye.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ni sasa wakati maalum sasa mwili wa Dr. Anthony Lumuliko Mwinami umewasili katika kaburi lake ambalo alijiandalia mwenyewe. Ni sehemu ambayo ipo kama nyumba, bila shaka ukiwa huku upo kama vile upo ndani ya nyumba. Ni sehemu nzuri kabisa, kumewekwa umeme kama unavyoona. Ni sasa jeneza lake linawasili katika eneo hili maalum kwa ajili ya kuhifadhiwa. Ni ndo kaburi lake hapa tulipo. Hii ndio jinsi linavyofanana, mtazamaji wa Global TV. Lakini pia nikukumbushe kwamba waliobeba mwili huu ni wakwe zake tu, na sasa ndo mwili unashushwa chini kwanza kwa ajili ya taratibu zingine mbalimbali. Wakwe hao wamesaidiwa pia na mafundi ambao walikuwa wanajenga kaburi hili. Ndio hivyo, taratibu zinaendelea, unashushwa mwili wake chini, mtazamaji wa Global TV.
Tupungue sasa. Mafundi mbarikiwe na Bwana, lakini msiende mbali sana kwa hiyo pandisha hapo. Acha tuone.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Maki inaenda kama ilivyo.
Ningeomba hivi, kabla hujaanza sala, niwaite wazee wawepo kwanza kwenye sawa. Kwa hiyo ndugu zangu mafundi, mtakaa kidogo hapo.
Ngoja kwanza nilifikiri kwanza waupandishe ukae kabisa hapo.
Mtazamaji wa Global TV, naendelea kukukumbusha huyu alikuwa ni
Hapo napandisha tu, anapandisha tu hapo. Inakaa hapo sasa, inakaa hapo.
mwanachama halisi wa CCM, na ipo sasa bendera ambayo imefunika mwili wake, na pia sasa wapo kwa ajili ya kubeba mwili huu kuweka pale juu, ili sasa
Inakaa hapo. Inakaa hapa. Kipo huku. Yaani tushaongea tumemaliza kichwani ni huku. Pandishe ndio, inakaa juu. Ngoja.
ndipo utakapokuwa umehifadhiwa kwa ajili sasa ya taratibu zingine. Na kukumbusha kwamba hili ni sehemu sasa ambayo pia imeandaliwa sasa yeye pamoja na wake zake. Bila shaka ni kama vile mtu ambaye yupo nyumbani. Hapa sasa sehemu hii ambayo unaona mtazamaji wa Global TV, ndo sasa hapo jeneza hilo limefika na litakuwa hapo kusubiri sasa taratibu zingine za kidini zikiendelea. Hao ni mafundi ambao wamechakalika kujenga kaburi hili, lakini pia wanashirikiana na wakwe wa marehemu Dr.
Ngoja kwanza. Nyanyueni kwanza. Nyanyueni juu. Ndio maana nataka lisogee hivi kule, linyanyue juu.
Anthony Lumuliko Mwinami.
Fanya hivi. Fanya hivi. Fundi mmoja pande hapa. Akanyage hapo na kule. Ngoja kwanza. Ngoja. Walinyanyue juu kwanza. Nyanyue na mwingine asimame kwa kule. Yaani lengo mlinyanyue juu.
Shika mkono, nyanyua. Shika mkono wake unyanyue.
Shika mkono, nyanyueni juu. Hapo sawa.
Mtazamaji wa Global TV, naendelea kukukumbusha kwamba hili kaburi lina gharimu pesa ya Kitanzania bilioni 1. Kwa sasa mtu ambaye anaweza kujiuliza bilioni 1 mbona ni pesa nyingi, nataka nikwambie kwamba nadhani umetazama wapi tulikopita mpaka tunafika katika eneo hili, na ndani unaona kabisa jinsi kaburi lilivyojengwa, lilivyoandaliwa. Ni tofauti kabisa na makaburi mengine, na hakika hii ni sehemu ambayo itakuwa ni kumbukumbu kubwa katika mkoa huu wa Njombe, ingawa kitakuwa ni moja katika vivutio kwa ajili ya watalii kuja kutazama kaburi hili.
Jamani, naomba tupishe kidogo mafundi mkakae kule mwanzoni mtasuluhishwa basi.
Na sasa mafundi hawa wanaondoka kwa ajili sasa viongozi wengine kuingia.
Kwa sababu kuna wengine ambao wanakuja, twendeni mwende nje basi. Kwa ajili ya hewa. Hivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, sasa huyu ni mmoja katika wake zake wamewasili katika kaburi hili ambalo ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa namna ya kipekee. Haijawahi kutokea kwamba mke wa marehemu anashuka kabisa kaburini kwa mume wake, lakini sisi sote kama unavyotutazama tumeshuka kwenye kaburi lake kwa ajili ya kuweka udongo. Sasa na yeye pia ni sehemu ambayo pia ameandaliwa ikiwa Mungu wakati wake umefika. Endelea kufuatana nasi Global TV Online kwa ajili ya tukio hili live.
Basi mliopo humu ndani, babu yetu hakupendwa awekwe kienyeji, anawekwa kwa nia ya ibada, kwa kuheshimu. Anajua kwamba aliumbwa na Mungu na anaomba rudi mikononi mwake, na kwa kuwa anaomba rudi mikononi mwake, basi tunayafanya haya kwa ibada hiyo hiyo. Sasa tunalibariki kaburi lake. Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki na hasa watakaolala katika nyumba hii, katika kaburi hili ambalo mpendwa wetu aliliandaa. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao. Tuombe. E Mungu uliye asili ya mema yote, unayetukirimia kila aina ya baraka, umjalie mtumishi wako atakayepumzika katika nyumba hii adumu na hatimaye kama ilivyoandikwa, kama ilivyowekwa, iwe kumbukumbu kweli kwa vizazi na vizazi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Sasa mtazamaji wa Global TV, ndivyo katekista anavyobariki, anaweka maji ya baraka kwenye sanduku hili.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Mungu Mwenyezi, tunaomba umsamehe mtumishi wako pale alipoenda kinyume, na wale wote ambao wanamnenea vibaya. E Mungu, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Baba, tumeumbwa si kwa makusudi yetu, umetuumba kwa makusudi. Tusaidiane, tuhurumiane na tunyenyekeane. Karibu umchukue, umlinde ndugu yetu na umkaribishe kwako, umhurumie. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.